Uone ukuu wake.
Baba, tunasema ni asanti kwa nafasi nyingine njema ambayo Mungu umetupatia tukaweze kuisikiza neno lako. Neno lako Bwana ni mkate wetu wa kiroho. Neno lako Baba liko hai, linafanya ishara na miujiza. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nena pamoja nami mtumishi wako kupitia neno hili. Fungua mioyo ya watakatifu wako wakaweze kulipokea neno hili. Asante kwa maana Bwana umetuandalia neno siku ya leo. Baba, nena pamoja na mioyo yetu. Tumekugojea Mfalme, unene mara tena. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Unaweza kuketi. Mungu awabariki sana. Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na Mchungaji Gibson Maina. Napenda kujitambulisha kwa sababu ya wageni, na Mungu awatende wema. Haleluya. Siku ya leo niko na ujumbe ambao nimeupatia kichwa, The Mouth of the Righteous. The mouth of the righteous. Sema nyuma yangu, sema the mouth of the righteous. Can you shout better than that? The mouth of the righteous. Mdomo wa mtu aliye mtakatifu. Haleluya. Nataka ufungue nami kwenye kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali, hapo ndipo ujumbe wangu unatoka. Methali 10, na nitasoma mstari mmoja tu peke yake. Proverbs 10 and verse 11. The mouth of the righteous and the mouth of the wicked. Kwa hivyo hapo unaweza ongeza and the mouth of the wicked. Proverbs 10 verse 11. Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu muovu. Wacha nisome kwa Kiingereza, wakati mwingine inatoka vizuri kuliko Kiswahili, maneno yake yanazama zaidi. In the book of Proverbs 10 and verse 11, the Bible says, the mouth of the righteous is a fountain of life, but the mouth of the wicked conceals violence. I repeat again. The mouth of the righteous is a fountain of life, but the mouth of the wicked conceals violence. Leo nataka kuzungumza kuhusu kinywa cha mwenye haki. Na ninaposema kinywa cha mwenye haki, inaonyesha ya kwamba wakati mtu ameokoka, anaokoka sehemu zake zote za mwili, na pia kinywa chake huokoka na kubadilika, na kinaitwa kinywa cha mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi huwa napeana ushuhuda wangu na ninasema vile nilivyokuwa kabla niokoke. Na huwa ninasema kwamba kabla niokoke, jambo la kwanza, mimi nilikuwa mlevi. Ingawa sikuwa mlevi chakari, lakini nilikunywa pombe, na huwa ninasema hivyo. Na sikukunywa pombe zile ambazo ni pombe za ming'ari, zile ambazo zinafanya vijana wetu wakae kama wamepagawa. Nilikuwa nakunywa pombe katika ujana wangu, na nilikuwa nakunywa na pombe ya whisky. Kwa hivyo inakuonyesha nilikuwa klasi gani. Kwa hivyo mdomo huu uliweza kujulikana siku hiyo katika Unywaji. Na nataka kusema hivi, ninajua vile ambavyo mtu anakuanga addicted to drunkenness. Haleluya, Garuya. Haleluya, Robert. Ninajua vile ambavyo mtu anakuanga addicted, kwa sababu ilifika mahali nikawa ninakunywa pombe na ile pombe inafika mahali unalewa na kisha ulevi unaisha. Sasa ikifika hapo ya kwamba unalewa, unakuwa mlevi, ulevi unaisha, sasa inakuwa ni kukunywa, na sasa hulewi tena. Wewe sasa ni kutoka hapo na kuingia uraino, kutoka hapo na kuingia uraino, unakunywa mpaka asubuhi. Nilipoona vile ambavyo ninakunywa na silewi, nikajua kwamba sasa hapa ni kama ninaingia kwa addiction. Na hapo ndipo watu unasikianga wamebadilika, wanaanza kusema kwamba wanaenda kukunywa ama kutoa lock, kwa sababu alikunywa na sasa ni kwamba hawezi kufanya chochote bila kukunywa. Nazidi kupa hadithi. Siku moja nilipoambia my friend, kwa sababu walevi huharibiwa na walevi wenzao, nikaambia rafiki yangu nikana kwamba ninakunywa zaidi, lakini ni kama hii pombe ni kama nimeishinda, sisikii kama inaniweza. Akaniambia nitakuletea ingine. Haleluya. Nikaambia nitakuletea ingine, sasa ubadilishe hiyo, imekosa value. Walevi hutupwa na walevi wenzao. Kwa hivyo nikaletewa ingine ambayo ilikuwa imetoka Kiambu na ilikuwa ya plastic. Nikaambiwa sasa hii ukunywe, na kabla ukunywe usikunywe nje, ukunywe kwa nyumba yako kwa sababu ni kali. Nikasema nataka kujua ukali wake, kama nimeshinda whisky ni gani inaweza kunishinda? Wacha nikwambie, nilipatiwa hiyo, ilikuwa ya plastic. Nilipokunywa na kuambia dunia ikabadilika. Nilipiga mayowe na niko peke yangu, nikapiga mayowe, watu wa ploti wakajaa, kwa sababu niliona dunia ingine. Hiyo pombe ikanionyesha ya kwamba mimi ninafurahi. Kwa hivyo nilikuwa najiona niko juu ya hewa, najishika kichwa nisigongeshwe ukuta, nisigongeshwe miti. Ulevi ulikuwa umefika kiwango hicho. Nikapiga mayowe usiku kwa sababu nilikuwa ninaenda kufurahi. Alafu ile pombe ilikuwa na tabia yake, inakushika masaa mawili, inakuachilia dakika tatu. Dakika tatu na ujiona mahali huko. Kwa hivyo kama nilikuwa mahali kwa kitanda, najikuta wakati huu niko chini ya masafuria. Nauliza nafanya nini chini ya masafuria? Ninasema kabla masafuria ama kabla ishike tena, kwa maana kwa nasema ni sitima. Kabla inishike tena, wacha niingie kwa kitanda. Ninaingia kwa kitanda mbio mbio. Sasa ninakaa pale nasema sitaki kuwa chini ya safuria tena. Tena inanikamata. Sasa mimi nitafurahi na kitanda. Kitanda furahi juu, kitanda tembea. Kitanda, wacha nipige mayowe. Wacha nifanyishwe sama sote, niko kwa kitanda. Ninashika kitanda kinatembezwa. Kinazunguka juu, kinazunguka. Napiga mayowe, nikisimamishwa tena niko chini ya kitanda. Nilipitishwa katika ulevi, nikapitishwa katika hali ya hiyo pombe. Na wacha nikuambie, wakati mwingine vitu zingine ni mbaya ukifanya, lakini pia ni nzuri, zinakufanya ufanye uamuzi. Hapo ndipo nilipoachiliwa kwa dakika 3. Nikaambia Mungu, kutoka leo hii kitu sitakunywa milele. Baba, ukifanya nisisikie vile ninasikia, kwa maana ninaona kifo, ninaona mazingaombwe, nimepiga mawe ya kutosha. Mungu, ache hii pombe itoke, na ikinitoka sitakunywa tena. Ninasema kwamba kuna mambo ambayo utapenda, lakini mimi nakuombea pia wewe ushikwe. Ushikwe na jambo ambalo litakufanya hicho ambacho si kizuri na kinakutembeza na unakipenda kukifanya.
Kikufanye ufanye uamuzi kama mimi, ya kwamba hakuna wakati utafanya tena, kwa sababu Mungu amekuokoa. Hapo ndipo nilifanya uamuzi. Nilipofanya uamuzi, nikasema mimi na pombe. Niliwaambia pia nilikuwa mraibu wa sigara, na ile sigara ambayo nilikuwa mraibu wake sio zile ambazo zinakunywa na gazeti, zinakaa kama tumbako, kiwango kwamba inafika mahali unaona kwamba wewe mwenyewe umekuwa mtu ambaye mdomo wake umekuwa mweusi, mani na higo zote zimeisha. Mimi nilikuwa nakunywa sigara ya Embassy Mild. Hivi ni kumaanisha nataka uone kiwango. Watu niliokuwa natembea na wao walikuwa ni watu wa hali ya juu, marafiki wa kunitupa, marafiki wa kunipoteza. But I want to tell you, wakati ambapo nilifanya uamuzi, nilifanya uamuzi ambao ndugu yangu ambaye ananipenda anasemanga kwamba ndugu yangu mkubwa alipiga a U-turn 360 degrees. Nikasema sitawahi tena. Na ikawa kwamba hapo nimefanyia uamuzi, uamuzi wangu ukawa ndio wa mwisho. Na ikawa kwamba kutoka hapo mdomo wangu sitakubali uweze kuwa mdomo wa kunywa tena. Na hapo ndipo ambapo nimefika kiwango kwamba ninapotazama katika runinga, nikiona vijana kwa baa, nikiona wamama kwa baa, nikiona wasichana kwa baa, mimi kila wakati nikiona wakienda Mugithi na wameweka pombe kwa meza imejaa, naonanga mauti. Kwa sababu mimi nilisema sitakunywa tena na nikaweka full stop. Yule kijana ambaye alinipatia hiyo kitu, nikamwambia wewe ulijua umenipatia poison, ilikuwa karibu iniue, lakini nashukuru kwa sababu imeweka full stop, never again. Wakaniambia utagojea, kwa sababu nakwambia addiction comes when you like to do something too much. Unakuwa addicted to a point that now you cannot do anything without having that habit ambayo umeichukua, umeifanya sehemu yako, umeifanya tabia yako. Na ikawa kwamba nikamwambia, ingawa ulifanya hivi nizame zaidi, lakini umenisaidia kwa maana sitakunywa tena. Niling'ang'ana. Na wacha nikuambie, wakanigojea mwezi, hawakuniona. Hakukuwa na mobile siku hiyo, wanakuja kuniangalia kazini, tuandamane baada ya kazi, hawakuniona. Na baada ya hapo nikawa kwamba nitaanza kwenda katika kanisa, na ndiposa ninaita watu katika maombi ya jioni after work, kwa maana hapo ndipo majaribu inakuwa mbali. Tukuje tumuombe Mungu kanisani, ukae kwa kona yako usikie tu utamu wa Yesu. Nikaanza kwenda kanisani kila jioni, nikawa na wazee wengine wapya, wazee wanaompenda Mungu, washirika wanaompenda Mungu, kwaya inayompenda Mungu. Nikaanza uraibu wa kucheza bass guitar, na ikawa kwamba mimi na mambo ya baa na uraibu wake utafika mwisho. Kwa hivyo nilipookoka, niliokoka mpaka mdomo, ili mdomo wangu usiwe ukinywa hizo vitu ambazo zina contaminate the temple of God. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba unapookoka unastahili kuokoka kila mahali. Kuna watu ambao wameokoka roho lakini hawajaokoka mikono. Wengine wameketi hapa lakini mikono yao ni miepesi kwa vita. Ukikasirishwa na mke wako umemgonga kofi. Ukikasirishwa na mtu kazini umempiga ngumi. Uliokoka roho lakini mikono yako haijaokoka. Unahitaji kushika hiyo mikono na uiambie kutoka leo, wewe mikono yangu okoka. Bwana Yesu asifiwe. Ili kaweze kuandamana na vile inavyoandikwa, mikono mitakatifu ambayo inamwinua Jehova. Unastahili kuokoka mpaka macho. Walisema kwamba macho haina pasia.
Lakini wacha macho yako iwe na pasia ya kiroho, ya kwamba sio kila kitu ambacho utakuwa unaona ambacho sio kizuri unakuamilia. I will quote Pastor Harrison kwa maana ninapenda kumsikiza. Akasema kwamba alipokuwa anafungua Facebook, alifungua Facebook akitaka kuona mahubiri yake, akiangalia akaona kipicha cha mama akiwa uchi. Akauliza, sasa huyu mama ameingiaje kwa simu yangu, sasa anafanya nini hapa? Na wamejaa. Lakini kwa sababu macho lazima ione, alipoona mama akiwa uchi akasikia vibaya, lakini akascroll on, kwa sababu macho yake haistahili kukaa na kukomaa katika vitu vya kunajisi mwili. Lakini kuna watu waliokoka roho, lakini macho yao haijaokoka. Wewe ukiona picha ya mtu akiwa uchi, unaingia katika profile yake, unaona, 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 unakwama, naye shetani anapiga makofi, contamination, contamination. Unakuta kwamba umeona sana mpaka unakuwa addicted to pornography. Wengi wamejaribu kujiondoa, imewashinda. Lazima uombee macho yako. Unaambia macho yako kwamba kile ambacho utaona ambacho ni cha kunajisi mwili nitakiondokea. Kuona sio vibaya, lakini usitamani kufanya entertainment na kile ambacho unaona. Ndiposa wanaendelea na kuwa addicted. Wakiendelea kuwa addicted, unaanza kusikia hadithi, alishikwa na kuku ya jirani, alishikwa na ng'ombe ya jirani, analala paka na mbuzi. Unasikia ndio huyu ananajisi tusichana tudogo. Wakiendelea kwa sababu amekuwa addicted. Hii kitu inaitwa LGBTQ wherever inaanza kujileta. It started because the eyes were not saved. Macho yake ilipoona sana ikawa kwamba itakuwa addicted. Kule kuona sana pollution ikachukua another angle. Akijikuta ameingia so deep, amejipollute so deep. Na ndiposa inasema kwamba pia tunastahili kuokoka mpaka macho. The Bible says ya kwamba Yesu alipowekelewa miba katika kichwa chake, damu ya Yesu ilitiririka katika kichwa. Na hii inamaanisha kwamba ni kutakasa mawazo. Mawazo yako itakasike. Nataka nikuulize swali, unapokaa peke yako huwa unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, muulize unafikirianga? Simuulize tu. Hebu angalia kichwa inakaa kufikiriaje? Halo? Bwana asifiwe. Inakaa kufikiria namna gani wakati umekaa tu peke yako? Hakuna mtu anakuongelesha, hiyo kichwa inafikirianga nini? Ukiipatia max 100%, 60% inafikiria nini? Inafikiria mambo mazuri ama inafikiria nini? Lazima uokoke mawazo. Mawazo yako yatakasike. Mawazo yako yakawe mawazo ya Bwana. Mawazo yako yakatae maovu. Hauokoki roho peke yake. Tunapookoka tunaokoka kila mahali. Tunaokoka na hata mienendo. Tunaokoka hali zetu zote. Tunaokoka maisha yetu yote. Lazima tuokoke. Na je, miguu yako imeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna miguu ambayo inapenda kwenda kule ni kubaya kila wakati. Dada amemaliza kazi zake, lakini kwa sababu ameshindwa kuokoka miguu, miguu inamwambia sasa oga vizuri, vaa ka miniskirt, sasa tembea uonekane. Sasa dada anaanza kutembea, anabadilisha mpaka walking style yake, haendi katika ile style yake ya kawaida. Sasa hii ni style ya kuvuta, na haendi kule kando ya barabara. Watu hao unawakuta kwamba wamepitia kwa barabara, ndiposa gari ikipita imuone, na kuna gari mingi zimegongana kwa sababu yao. Ametembea, miguu yake imemwambia zunguka. Anatoka Harvest, anatembea kwa miguu, anafika Deviki, anazunguka Sulami, akiona mahali pale hajaonekana vizuri, Ile mguu inamwambia niko na majira, niko na nguvu, endelea. Inatoka anaenda mpaka Daystar. Aliyetoka akiwa msafi akirudi kwa nyumba, miguu inakaa vumbi ya safari rally. Ametembea. Unastahili kuwekea miguu yako mikono. Waambie miguu yako okoka. Kutoka leo si kuzurura huku nje, ni kuingia kwa hekalo la Bwana. Miguu yako isiwe mepesi ya kupeleka Mugithi, isiwe mepesi ya kupeleka Dombolo, isiwe mepesi ya kupeleka mahali ambapo watu wanafanya vituko. Hiyo miguu iokoke, badala iende katika beat za kalingalinga. Wacha zirukie Bwana na zidance kama mimas zikimchezea Yesu. Lazima uokoke kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mawazo yaokoke, macho yaokoke, kinywa kiokoke, mikono iokoke, miguu iokoke, roho ikiokoka iandamane na hekalu la Bwana ambalo ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu kinywa cha mtakatifu. Kwa hivyo leo wacha tuone mdomo wa mtakatifu. Nataka tuone mdomo because Biblia imetuambia kwa Kiingereza na imesema vizuri kwamba the mouth of the righteous is a fountain of life. Hivi ni kumaanisha wakati ambapo hauko unaokoka, mdomo wako pengine ulijaa mauti. And today I want to tell you, your mouth carries life and your mouth carries death. And you shall be according to what your mouth speaketh. For the Bible says, from the abundance of heart, the mouth speaks. Do you know, kinywa chako kinanena kutimiza unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, nataka uone mdomo wako ukiwa kama stamp. Hii stamp unaweza kuishika, lakini kabla haujapigilia stamp kwa karatasi, hivi ni kumaanisha kwamba mdomo wako, stamp ile haiwezi kafanya chochote. Kwa hivyo shetani huwa anajua the power behind your mouth. Na anajua kwamba mouth speaks, and I will show you in the Bible. Na wakati ambapo neno linaumbwa, mdomo unaumba kupitia neno na inafanyika, shetani pia anatumia mdomo huo. Ukinena negativity inakuwa ni stamp umepiga. Anaweza chukua na kumwambia Yesu kwamba huyu alinena hivi, usio wako, huyu ni wangu. Angalia maneno yake. Kwa hivyo lazima ujue kwamba wakati uliokoka, there is a mouth of a righteous person. Kuna mdomo wa mtakatifu. You need to speak positivity. And the one the Bible says that the mouth of the righteous is a fountain of life. Hivi ni kumaanisha waweza kuweka uhai. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in Genesis 1, God spoke in creation and everything came to be. Alisema let there be, na ikafanyika. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu aliumba dunia, aliumba kupitia kinywa na akasema na kuwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote kilichoumbika kilitoka kwa kinywa cha Bwana. So your mouth has creation. It is a fountain of life. Unaweza kunenea. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you a story of mine. Sipendagi kupeana mtu mwingine. When I was sick, very sick, ilifika mahali na ikawa kwamba nitaisha mbavu zangu zote, nimepoteza kilo na nimeisha. Na ikawa kwamba wakati nilipoenda mbele za baba yangu mzazi, my father akaniangalia. Alipoona vile mbavu zimejichora kwa shati, akaniambia, mtoto wangu, hizo ni mbavu zimejichora katika shati yako hivyo. Nami nikashindwa na kujibu namna gani, lakini kwa sababu mdomo huumba, akaniambia, ninakuambia hivi kama baba yako, kila nyama imetoka katika mwili wako itarudi na nyama nyingine. Nikasema amen, hallelujah. Do you know that word?
Midomo mara mbili. Kuna mmoja alisema wakufa akufe, wakuishi aishi. Hiyo ni mdomo number 1. Haleluya. Uliza mwenzako unaongeangaje? Kwa hivyo kuna mdomo ulisema wakufa akufe na wakuishi afanye nini? Na iliingia kwa masikio. Lakini kulikuwa na mdomo mwingine ambao ulisema ya kwamba nyama mahali imetoka itatoka itarudi na nyama nyingine. Nikasema amen. Aliponena maneno hayo, you may not know, lakini maneno yale ni kama ndio Mungu aligojea itoke kwa sauti ya baba yangu. Aliponena maneno yale, nikasikia kiatmosphere ndani yangu kimegeuka. Nikasikia kihali ambacho sikuwa nakisikia tena. I felt a change there and there, because the mouth of a righteous is a fountain of life. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda hospitali kutembelea mtu ambaye amelala hospitalini, just lay hand and speak a word of healing. Speak a fountain of life. Na kwa sababu ya imani yako na maombi yale, yule mtu ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue kwamba wakati ambapo unanena, mdomo wako ni chemichemi. Yaweza kuleta uhai, yaweza kuleta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wamebeba mdomo ambao umebeba laana. Wewe ukiamka asubuhi ni kulaani jirani yako. Mzazi mama, mzazi baba, je, unabariki watoto wako ama unawalaani? Ni kitu gani unachonena kwa sababu ya watoto wako? Nimeona wazazi ambao wakikasirika wanaachilia maneno kwa watoto wao. Kama ni mama anaongelesha binti yake, anamwambia yule ambaye atakuoa atakuwa na shida mingi sana. Unafanyanga mambo namna gani? Na wako kwa kitchen. Na anaambia katoto ambapo kako standard 5, msichana ambaye ako form 1, anamwambia yule atakuwa na shida nyingi sana. Na unakuta kwamba akinena maneno yale hajui ya kwamba anatamka maneno ambayo itakuwa ya kushika ule mtoto, ndoa yake itasimama. Kuna wale ambao walinenea vijana wengine, wakanenea vijana wao kwa sababu amefanya makosa ya ujanani. Anamwambia kwamba wewe maisha yako katika hali hii unaishi wewe utakuwa bure kabisa. Halo, na kijana anakuwa kwa sababu hakumwambia maneno ya uhai, hakumencourage. Please watch what you speak with your mouth, especially when you are angry. If you cannot contain yourself, it is better you don't say anything. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokasirishwa na mume wako ulisema namna gani? Kasema huyu mume ni bure kabisa, afadhali angenioa. Hata sioni nikiishi na yeye, na bado uko huko. Unatafikiri utapata amani? Wewe ulisema na mdomo wako huoni ukiishi. Lakini kuna mama leo wa WOB ambaye ameketi chini ya upako sauti hii, atabadilisha na atasema, najua shetani anataka kuniharibia ndoa yangu, lakini haitaharibika, itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzee, ulinena nini kuhusu mke wako ulipokasirika? Unakuta kwamba unataka ule mama akawe mama wa baraka kwako, atake akuwe mama wa kukusafu, akuwe mama wa kuletea furaha, lakini ulipomwangalia ulimwambia wewe na ile ng'ombe yangu nakamua hakuna tofauti, unakaa kama ile ng'ombe mwovu. Sasa mama, unataka kuwe mzuri na ulimuita ng'ombe, simkule nyasi. Kwa sababu akikula nyasi na wewe unakula nini? Si ni wako na si ni mwili moja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako mwambie nena uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hii ni mahubiri ya kwanza ya pasa. Mlimiss. Mlimiss. Hallelujah. The mouth of the righteous is a fountain. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaishi maisha ya kulemewa kwa sababu walitabiri katika hali ya kulemewa. The Bible says God created. And you know what? Hebu fungua Psalms 82 verse 6.
Psalms 82 verse 6 inasema, I said, you are gods. You are the sons of the Most High. Angalia jirani yako mwambie, imagine wewe ni Mungu. Yeah, God in capital, this is small letter. You are gods. Yaani kama wewe ni Mungu. Na nasema you are the sons of the Most High God. Hivi ni kumaanisha your mouth has power. It can speak something, it can happen. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you as your pastor, mimi hata nikiona jambo ambalo ni la kushinda, tumelearn na my wife kuongea positivity. We are going to overcome. Hata wakati watoto hao wakipata jambo na naona kwamba jambo hili ni nzito, nawaambia guess what? You are going to overcome. You are going to make it. Hallelujah. Because I know the mouth creates. The Bible says you are God. Let me give you another verse. In the book of John 10, verse 34. John 10 verse 34 inasema namna gani? Jesus answered them, it is not written in your law. Is it not written in your law? I said, you are what? Kwa hivyo tumeona in the Old Testament na tumeona in the New Testament ya kwamba nyinyi ni miungu, you are a god. Na ndiposa nasemanga kutakuwa na kesi kubwa mbinguni, kwa sababu wewe uliua Mungu, you killed another god. Kuna watu ambao watahukumiwa kwa sababu through their mouth they killed another god. Through their mouth they cursed another god. Kwa hivyo wakati Mungu atasema wewe uliweza kulaani Mungu, utauliza Mungu mwingani na ule jirani yako ulinena nini kumuhusu? Because the Bible says you are God. Bwana Yesu asifiwe. But the mouth of the righteous is powerful. And I want to show you this in the book of Matthew 21, verse 18 to 20. The Bible says, now in the morning, as he returned to the city, he was hungry. And seeing a fig tree by the road, he came to it and found nothing on it but leaves. And he said to it, let no fruit grow on you ever again. Immediately, that's the Bible says, the fig tree withered away. Yaani aliponena maneno yale, hapo kwa hapo ile fig tree ikaisha matunda. Kwa hivyo ni kumaanisha the moment unapoongea negativity, umeanza sasa kuwither whatever is in you. God gave you that work. Na hapa ndipo naongeleshanga wale wote wameajiriwa. Tafadhali ukijua kwamba umeajiriwa mahali pale, na mahali pale ndipo unapata chakula yako, wacha kuongea vibaya kuhusu hiyo kazi, haitakusaidia. Bariki kazi hiyo, hata mshahara sio mzuri. Sema tu, ingawa sipati mshahara mzuri, lakini huu ni mwanzo mchanga, Jehova ataniinua. Ombea hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia vile ambavyo nilipoandikwa kazi kampuni ya Esso, wakati ilikuwa inaitwa Esso kabla ibadilishwe, nilipata wafanyikazi ambao walikuwa mbele yangu. Sasa wakati nimeingia pale, kwa sababu nimeokoka, wakaniona niko smart, lakini wao wanavaa matambara. Wakaniambia, sasa wewe unaitwa Maina, karibu kwetu, karibu kwa shida. Hiyo ni karibisho, nilikaribishwa kwa shida. Wako lakini wanasema nimeingia kwa, lakini hao waondokei shida. Alafu mmoja akiwa amejawa na roho ya mapepo akaniambia, kwa sababu sasa naona uko smart, chukua picha, enda kwa studio. Uko na mobile siku hiyo, enda kwa studio ujipige hiyo picha yako vile uko smart, kwa maana hapa zitararukia zote. Kai. Yaani umeingia kazi leo, lakini yule ambaye ni waajiri wenzako, waajiriwa wenzako wamekuambia upigwe picha kwa sababu hiyo mavazi itakuwa ya mwisho. Mimi nilikemea hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaanza kumwangalia tajiri wangu Katika suspect, kwa sababu kama ameniajiri na maneno mazuri hivyo na amenipatia maneno ya furaha na smile, mbona hao watu wakasema hivyo? Nikasema nitajionea, lakini moyoni mwangu nikaambia Mungu, maneno ambayo tumeongea na boss, maneno hayo ambayo nimefanya nimpende na nimekubali kufanya kazi na yeye, Jehova, ikawe hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Nilikaa mwezi moja, sikuona ubaya wake. Nikakaa miezi miwili, sikuona ubaya wake. Mwezi wa tatu, baada ya kurudi nyuma, mimi niliongezeka. Wakitaka nirudi nikuwa maskini na kurarukiwa, mimi nilivaa vizuri. Nikazidi kuvumilia mpaka niwazoee, ndiposa hiyo swali lazima nitawauliza. Kwa hivyo mimi nikajifanya nimesahau, lakini niendelea kufanya kazi. Nikaona a very good boss, nikaona a very happy boss, nikaona boss ambaye hatoki katika hali, yuko sawa sawa. And let me tell you people, kuna watu wanakuwaga na mdomo ya kuharibia watu sifa. Hello? Yaani wewe uliambiwa ubaya wa mtu na hajakukosea ukamchukia bure. Angalia jirani yako, mwambie usiwe wa kuchukia bure. Kama hajakukosea usimchukie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaficha madhambi zake. Yaani uliambiwa hiyo kampuni ni mbaya, ukaiondokea, ukararua ile application ulikuwa ufanye. Uliambiwa hiyo nyumba ni mbaya, ukahama, na nyumba imekaribia barabara, ukaenda huko karibu na msituni, kwa sababu mtu aliharibia hiyo nyumba. Kuna watu ambao wakiambiwa jambo la mtu wanakuwa very quick to make a decision. Ningekuwa mahali pale, niliambiwa piga picha hiyo mavazi yako, lakini nilikaa mahali pale zaidi ya miaka 2. Nilitoka mahali pale na promotion na sigairi kufanya kazi mahali pale. In fact, yule boss na mke wake wakawa marafiki zangu sana. Ikawa hata nilipoondoka nilimwomba ruhusa, nikamwambia vile Mungu amefanya, na ikawa kwamba kila wakati nikienda town lazima ningeliona gari yake, ninaingia pale kuwasalimia. Sikuona ubaya wao, na kitu ya kushangaza, walioniambia ni wabaya bado niliwakuta. Halo? Lakini kuna kitu kimoja nilikuja kugundua, kwa sababu midomo yao ilijaa laana, maendeleo ambayo mimi nilikuwa nayo hawakuwa nayo. Mimi niliweza kununua kaploti, hawakununua. Mimi niliweza kumwaga mawe, hawakumwaga. Mimi niliweza kuhama kwangu, walitaka kukodisha. I want to tell you ya kwamba kile ambacho unanena kinatendeka. Don't be quick to curse your boss. Don't be quick to curse your business. Ati vile ambavyo Kenya kunasemekana uchumi ni mbaya, na niliwaona wakati mwingine uchumi ni mbaya kwao, lakini kwenu uchumi ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaya kwao, lakini kwenu uchumi ni mbaya. Do you know faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing the word. Inaingia ndani, unaibeba, unakaa kama dunia ya Kasongo, kwa sababu ulishika hilo neno na ukaliweka ndani yako na ukaliweka ndani yako na ukaliweka ndani yako. Sasa wewe unakaanga na kila mtu ukikutana na yeye, uchumi ni mbaya. Badilisha kutoka leo, sema nimebarikiwa. Mwambie maisha yangu imebarikiwa. Sema nyumba yangu haitakosa. Wakikosa kazi utapata kazi. Wakikosa chakula utapata chakula. Wasipovaa vizuri utavaa vizuri. Nasema kwamba utabarikiwa. Wewe uko na shida, lakini wanaume huko nje wanajenga. Wewe uko na shida, lakini wamama wanafanya biashara. Wewe uko na shida, lakini kuna mama amevaa nywele ya 20K. Bwana Yesu asifiwe. Learn to speak positivity. Wacha kuongea maneno negative. Wacha kunena kwa sababu wewe ukikosa sio wote, lakini inategemea na vile umeset mawazo yako. Haleluya. Wakati ambapo uko umeokoka ulikuwa unanena maneno. And let me tell you, this is for the parents. Hata kama mtoto wako alikukasirisha, angalia jambo lile ambalo utaambia mtoto wako, tafadhali laweza. And I want to show you example in the Bible. Uone mtu mmoja ambaye alikasirishwa na mtoto wake, akamnenea maneno, Lakini kukawa na mwingine ambaye maneno yake ni fountain of life. Aliponena uhai kulifanyika nini? In the book of Jacob, in the book of Genesis, I'm speaking about Jacob and Reuben. Genesis 49. Hebu twende Genesis 49 verse 3 and 4. The Bible says, Reuben, sasa huyu ni baba amekasirika, anaitwa Yakobo. You are my firstborn, my might in the beginning of my strength. Alikuwa mzaliwa wa kwanza. The excellence of dignity and the excellence of power. Makosa ilikujia wapi? Makosa. Unstable as water, you shall not excel. Alimwambia mtoto wake hivyo. Because you went up to your father's bed, then you defiled it. Kwa hivyo alimwambia kwamba kama maji ambayo huwezi kusimama, you shall never excel. Kuna kitu ambacho Reuben alifanya. Wakati watu wa kale walikuwa wanaoa wake na wanaoa concubines. Concubine si kama mke, lakini inakuwa kwa sababu ni kama kahaba wako. Sasa inakuwa kwamba atazaa na pia ni wako. Hawakuwa wanaitwa wives. Na nilikuwa nasikia Biblia inasema he had 4 wives and 12 concubines, ambao ni kama second grade. Wives ni first grade. Sasa Reuben akaona hii second grade moja ni maridadi sana, na ikawa kwamba akamdanganya kando ya baba yake. Sikunafanyikanga hivyo hata leo. Unaona mtu anataka kuchukua bibi ya brother yake, nakuta kwamba anataka kuchukua bibi ya brother yake na kumdanganya. That's what exactly what happened to Reuben. Alikuwa na hiyo roho, akadanganya concubine wa baba yake, akamuita na kalala naye. And the Bible says baba yake akajua. Haikuwa dhambi nzuri, haikuwa tendo nzuri, in fact alikosea. Lakini katika hiyo hali, bila kujua kuna generational, akamwambia pale pale tumeanzisha unstable as waters, pale ulikuwa you shall not excel because you went on your father's bed. Wewe hautabarikiwa. Na hapo ndipo wengi wamekuwa king'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulihitajika mafuta, sema mafuta. Na ndiposa mafuta yako hapa yanaweza kubomoa. Kukawa na prophet of God, jina lake linaitwa Musa. Tutaona vile kulifanyika. Deuteronomy 33 verse 6. 33 verse 6. The Bible says, let Reuben, sasa huyu ni Musa, kwa sababu kuna kitu ilifanyika ambayo nitakuelezea. Alisema let Reuben live and not die, kwa maana alikuwa anaelekea kukufa. Nor let his men be few. Maneno ya mtu ambaye anaitwa Jacob ilifanya Reuben aanze kushindwa kuendelea. Yaani hata akijaribu kupata mtoto anakuwa ni mtoto mmoja. Generation yake inazaa katoto kamoja. Hadithi yake inakuwa kama hii hadithi ambayo imegonga Kenya ya huzuni, ambayo imefanya kuwe na mgomo, kwa sababu aliyeuawa anaitwa Ondieki. Alikuwa mtoto wa kipekee wa familia hiyo. Anasema nimepiga kware nisomeshe mtoto huyu, na alikuwa mtoto wa kipekee, hana dada hana ndugu, lakini wamemuua. Sasa amemwachia tena mke aanze tena kulea katoto kengine. Hivyo ndivyo maisha ya Reuben ilikuwa. Wengine wakikuja na magari ya watoto 9 kwa familia, na watoto wale pia wamezaa watoto wengine wanne wanne, yaani boma inajaa na baraka ya watoto. Reuben alianza kugandamizwa katika kuongezeka kwake. Wakati Musa anaangalia uzao 12 wa Israeli, akaona wale wengine wamejaa, na mwanaume siku hiyo alikuwa ni utajiri, lakini Reuben alikuwa anafifia, anazidi kurudi nyuma, kwa maana kuna mdomo ulimlaani.
Na yeye akaanza kurejea nyuma, akaanza kudidimia, hana wanaume. Na ikafika nabii wa Mungu anaitwa Musa, alipotazama, Bwana Yesu asifiwe, akaona uzao wale wengine wote, akaona ni wengi, akageukia uzao wa Ruben, akahesabu wanaume, akaona hii wanaume watatu, akaangalia wadada hawajafika 10. Ruben na watu wake wakitokea, akasema huyu anaelekea kuisha. Naye Musa akanena springs of water. Hallelujah. Akasema maneno haya, akasema let Ruben live. Akacancel kwa mafuta, akasema na Ruben akaishi, na akasema katika nyumba yake kusiwe na uchache wa wanaume. And let me tell you, ukiendelea kusoma hapo, baada ya Musa, Ruben grew. Ruben aliongezeka, kwa maana nabii wa Mungu alinena uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo na caution wazazi, nawaambia kwamba take care what you speak. Bwana Yesu asifiwe. That's why I'm against wale ambao wananena na kusema usioe familia hii na familia hii, usioe kabila hii na kabila hii. I'm against. Nasema kwamba hiyo lugha ni ya kufunga because you are going to see it to your own. What about the, kama unafikirianga the third and the fourth generation, be wise with your mouth. Chunga ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Jacob alimaliza Ruben akakosa wanaume, lakini wakati ambapo Musa alipotazama akaona watoto wa Ruben wanaisha, akasema let Ruben live, na akasema wacha wanaume wake wasiwe wachanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Now my time is up. I want us to read now in marathon. Easier series. Hii ni ya kumalizana. Hii ni mnasemanga kumaro kumaro. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi pale kwa Proverbs 10 tena. Pale pale tulikuwa. Sasa natoka hapa nikisoma mfululizo. Ukienda nyumbani uangalie lile jambo na ujue vile ambavyo utalifuatilia. Proverbs 10 and verse 13. Let's read together. 1, 2, 3.
Wisdom is found on the lips of him who has understanding.
The wisdom is found in the lips of him who has understanding.
But a rod is on the back of him who is devoid of understanding.
Hallelujah. Kwa hivyo the lips of understanding zinabeba hekima. Hallelujah. Sitahubiri hapo. Let's go to verse 14. We read together verse 14, the same place. 1, 2, 3.
Wise people store up knowledge, but the mouth of the foolish is near destruction.
The wise people store up knowledge, but the mouth of the foolish is near what? Kwa hivyo mdomo wa mtu mpumbavu unaleta destruction. Don't destruct your house with your mouth. Bwana Yesu asifiwe. Please pastors, muko na uwezo. Pastor Lucy, Pastor Sam, Robert, we are anointed. We can do things kwa washirika, but never let us distract our own. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mshirika amekukasirisha kama mchungaji, nyamaza kimya kama Yesu, lakini usimnenee vibaya. Hallelujah. Mwambie tu Bwana muonee huruma. Praise be to God. Verse 18, twende. The same place. Hatutoki Proverbs 10. Why Proverbs 10? Kwa maana imenena kuhusu mdomo in a vast way. Hallelujah. 1, 2, 3.
Whoever hides hatred has lying lips, and whoever spreads slander is a fool.
Kwa hivyo whoever hides hatred is a lying lip, kwa maana amechukia. Usiwe mtu wa kuchukia. And whoever spreads slander, the Bible calls him as fool. Slander comes with mouth. Verse 20, 2, 3.
The tongue of the righteous is choice silver.
Sema koma. Kwa hivyo the tongue of a righteous is a, kwa hivyo ni kama dhahabu, I mean fedha ambayo iko very choicest. Let's go on.
The heart of the wicked is rotten.
Tumalizie. 1, 2, 3.
The lips of the righteous feed many, but fools die for lack of
Lips of the righteous. Umesikia ni midomo ya mtakatifu? Angalia mwenzako, mwambie okoka mdomo wako. Huyo mdomo uokoke. Hallelujah. The Bible says feeds many. Wengi wanalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The lips of the righteous feed many, but fools die for the lack of what? Verse 31. 1, 2, 3, 1, verse 31. Righteous again is being mentioned. 1, 2, 3.
The mouth of the righteous brings forth wisdom, but the perverse tongue will be cut off.
But the perverse tongue will be what? Kwa hivyo mdomo, ulimi ambao unanena perverse, ulimi ambao unanena laana, ule ulimi hautaishi. Leo nataka kuanzia siku ya leo uende kwa kioo. Ambia jirani yako uende kwa kioo, ujiangalie. Simwambie ujiangalie, mwambie usilie, usijidharau, mwambie jinenee baraka na ulimi wako, mwambie jinenee uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukinena mambo ambayo ni perverse, you're going to distract yourself. Hallelujah. Let me finish with verse 32 na mahubiri yangu yameisha ya kwanza. Verse 32 tusome pamoja. 1, 2, 3.
The lips of the righteous know what is acceptable, but the mouth of the wicked
Kwa hivyo the lips of the righteous know what is acceptable, but the mouth of the wicked what is perverse. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesikia Roho Mungu akiniongoza nianze hapo, ya kwamba tunapotoka kuanzia siku ya leo tutabadilisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kenya ni nzito, hata ukienda Amerika kuna wale wanasema maisha ya Amerika ni nzito, lakini kuna wale wakienda Amerika wanasema huku ni place of gold, the place of honey and milk. Ukishika na mdomo wako vile ambavyo hali ilivyo, wewe utakaukiwa, lakini ukijinenea mazuri, you shall prosper. May God help you from today to prophesy positivity, even in your own house, even upon your children, even in your own marriage. Bwana Yesu asifiwe. And I want to teach you one more thing as I finish. Reverse everything that somebody mentions negativity about you. Au kunisikia? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinena jambo ambalo ni opposite, jambo la kudunisha, usiache ilale hapo kwa hapo. Sema I refute that word in Jesus name. Kataa hilo jambo. Try Jesus haitaendelea, refute it in Jesus mighty name. Hallelujah. Ati ndoa hii haitabarikiwa, refute it katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sioni ukiishi vile unakaa, hiyo kikohozi wewe unaelekea kuenda. Sema refute it, ishindwe. Nitaishi. Ambia mwenzako, learn to refute bad words. Speak it out. Maneno yote ambayo sio mazuri yanakuja kuleta bitterness, refute it. Lakini wewe kama mtoto wa Mungu, speak positivity. I bless you in Jesus' mighty name. You shall be millionaires. You shall be healthy. I shall have a millionaire church. You shall prosper. You shall go up and not down. You shall grow. Bwana Yesu asifiwe. Those are the words that you need to speak upon your life, upon your children. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati mtu aliangalia binti yake akaona vile binti yake ako weakly, ako na macho salke, akaona vile anakaa weakly, hana nguvu. Mama mmoja alipoona amepeleka binti yake hospitali sana, akaona vile amepoteza weight. Sasa binti yake amekomaa, amekuwa mtu mzima, lakini bado ako weakly. Wakati ambapo anapika chakula ya jioni, anaona vile anakula chakula hata hananga appetite. Akamwangalia akasema, nakuoneanga huruma, woi manioka ajiara we utakuja kunizaa aki vile unakaanga sasa utakuja kupendeka. Halo. Lakini akawa binti amesikia sauti kama hiyo ya mchungaji siku ya leo, akamwambia, kati ya binti zako wote, kwa maana umewajaza, yangu itakuwa harusi ya kata na shoka.
Kumbe kuna wale ambao wanapenda wakubwa, kuna wale ambao wanataka fashion show tuletwe baba, wanajua kuchagua kulingana vile alivyo. Naye mchumba wake akatoka majuu, sema majuu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ndio mmoja ambaye amebarikiwa, mwembamba, lakini ako na watoto kuliko wale wengine. I want to say this, mama yake ingawa alinena katika kudunisha, lakini alirefute akanena positivity. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama mtu ni mkuu akiongea negativity, sema hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. May God forbid. Na uone kwamba wakati ambapo mdomo huo utaukemea hapo, lile jambo litasimama. Leo nataka kukemea kila ulimi ambao linena kinyume na maisha yako. Simama kwa miguu yako. Waliokuita chokora, waliokuita less fortunate, waliokuita maskini, it shall never be like that in Jesus' mighty name. And from today you shall carry a mouth of a righteous person. You shall carry a mouth of a blessed person. Bwana Yesu asifiwe. You shall become a spring of life. Wacha mdomo wako unene chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. On that order, hata kama ulikuwa umetoka mahali ulitoka, Pastor Lucy amesema if you had a spiritual father ambaye ulikuwa naye kabla haujafika mahali hapa, I want us to go in that line. Kama kuna mchungaji alikukemea akakulaani kabla ukuje Try Jesus, akanena maneno ambayo ni ya kifungo kwa sababu alikasirika, kwa maana sio wote wako na hekima, akakunenea mabaya. Please make sure, hiyo ninakuomba, I'm led by the Spirit to tell you, make sure you go back to that man of God. Nunua Omo, nunua Royco, lakini usinunue hizo nakwambia, wote ndio kila mimi nataja zangu. Tusiende kusema pastor alisema ninunue Omo na Royco. Ambia mwenzako pastor anasema kuhusu shopping. Mchanue. Unajua kuna watu wanaweza shika pasa sana ile kununua Royco na nunue Omo, utukanwe mara mbili. Hello?
Hello.
Si hizo si nasema hivyo. Nasema make sure umefanya shopping. Wacha kwa sababu ya slow learners. Wacha nitumie the right one. Fanya shopping. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwake. Umwambie kuna kitu nilifanya nikakukosea ukakasirika. Please daddy, nimekuja unisamee. Please mami, nimekuja unisamee. Wacha repeat hiyo maneno. Utakomaa na utakumbuka Pastor Maina. Ambia mwenzako acha kiburi, wacha kukausha kichwa, mwambie leo ti Pastor Maina. Enda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Was it your mother? Was it your father? Who was it who spoke ill upon your life? And is alive. Is alive because of you. And that this word was meant for you. In the name of Jesus. Hallelujah.
Karibu Yesu, karibu Yesu,